Unapomkuta kijana yeye anaona akiwa na tuseme hivi, unakuwa na kitu boyfriend girlfriend, kwa wakimuingiza ni sawa, unaona, anasema ni ya kawaida, ni vya kisasa. Unapotaka hata kuzungumzia aya ya Mwenyezi Mungu, anakwambia shekhi, haya ni mambo ya zamani, hivi tuko katika msimu mwingine, yani vitu hiyo ishagapita.
Shagatoka yani.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya akhi.
Karibu tena katika kipindi chetu cha vijana.
Naam.
Moja kwa moja tungependa kufahamu.
Naam, asante sana. Mimi naitwa Omar, ni mkazi wa Kibenga, na harakati zangu mbalimbali nafanyia Buyenzi.
Ndiyo. Bwana Omar, tungependa kuona moja kwa moja katika topic yetu tunaongelea kwamba kwa nini vijana wa kisasa wamekuwa na tabia mbaya na ni mambo gani hasa huwapelekea kuwa na tabia hiyo?
Naam. Inatokana sasa na malezi na inatokana katika jamii ambayo anaishi ndani yake, kwa sababu tabia ni kitu mtu anaiga.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tabia ni kitu mtu anaiga, kwa sababu ukikuwa sehemu ambapo kuna mchuuza marashi, ukijipulizia marashi huko pembeni yake na kupulizia kumpimia yule mteja akija kununua, nadhani utatoka pale na unanukia.
ndiyo,
Kwa sababu gani? Hujanunua marashi, lakini unatoka unanukia. Kwa sababu gani? Kila mteja anapokuja kuulizia marashi anajaribisha hata wewe, hata kwako, ili mtu asikie kuna tofauti gani ya yale marashi.
ndiyo, ndiyo,
Na ukiwa pembeni ya mzoa taka, basi na wewe pale ambapo atakuwa mnasaidizana, basi na wewe utanukia ile taka, kwa sababu inalazimika msaidizane ili kuendeleza hiyo kazi yenu, si ndio hivyo?
ndiyo,
Vijana wengi huwa na tabia mbaya kutokana na malezi na jamii ambao wanaishiemo ndani yake. Mfano, unaweza kuta mzazi
ndiyo,
ameishi na kijana wake, amemlea tangu mdogo nini, lakini anapofikisha umri kama vile amebaligh, tunasema anajitambua, unamkuta mzazi anakuwa anamwambia kijana wake, wewe nawe unakaa pembeni yangu, sijawahi kuona hata kabinti kakuja kukutafuta. Subhanallah. Je, huyo mzazi unasikia anamfunza nini mwanaye?
ndiyo.
Anamfunza kitu gani? Pale hata mwambie basi, kijana wangu, naona wewe umetulia sana, alhamdulillah, mashallah, Allah akujalie uwe na mwisho mwema.
Naam,
Yeye kazi ni kumwambia kijana wake sio mzima, bimaana tafute binti ambayo atakuwa anatoka naye,
haonekani kuwa na yeye ni wa kisasa.
aonekane kama ni wa kisasa.
Ndiyo,
Nyingine unakutana marafiki, unaishi nao, unakutana wao wana tabia zao ambazo zenyewe wewe hauna, lakini kutokana na jinsi unavyokuwa nao kundi moja, unahisi kuwa kama hujafanya kama wao, kuna kitu utakuwa umepoteza, kwa kuwa ni rafiki zako, jamaa zako.
ndiyo.
Unaona, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutafute rafiki mzuri, kwa sababu yule rafiki anaweza akawa sababu ya wewe kuongoka na anaweza akawa sababu ya wewe kuangamia.
Naam. Tukiongelea hapo moja kwa moja katika malezi ya wazazi kwa sasa katika binti ima mwanamume, huwa unachukuliaje kwa sasa malezi ambayo unamaliza kuyazungumzia hapo
Naam. Wallahi subhanallah, kwa malezi ya sasa ya vijana wa binti wa Kiislamu, vijana wa kiume wa Kiislamu kwa sasa ni malezi ambayo yanatoa machozi.
kwa upande wa wazazi? Ndiyo,
Ukiangalia unaweza ukalia baadhi yao, japo kuna wale ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewajalia alhamdulillah, lakini asilimia 70 wallahi ukiangalia tabia zao unaweza ukaumia, nafsi yako inaweza ikatoa machozi.
ndiyo,
Hata wewe mwenyewe ukiangalia unasema ya Rabbi, tumekosea wapi?
ndiyo,
Unaona, ndio vile nikakwambia Mtoto anapokuwa, mwalimu wake wa kwanza ni baba yake na mama yake, alafu yule mwalimu wa madrasa ule ni wa pili, anakuja kusafisha njia ambayo mzazi aliitengeneza, lakini bado ingaliki na tule tumajani tudogo tudogo. Mwalimu anakuja sasa kusafisha pale.
Ndio.
Sasa unapomkuta kijana yeye anaona akiwa na tuseme hivi, unakuwa na kitu boyfriend girlfriend, kwa wakimuingiza ni sawa, unaona, anasema ni ya kawaida, ni vya kisasa. Unapotaka hata kuzungumzia aya ya Mwenyezi Mungu anakwambia shekhi, haya ni mambo ya zamani, hivi tuko katika msimu mwingine, yani vitu hiyo ishagapita.
Shagatoka yani.
Subhanallah, maana yake Qur'ani ishapitwa na wakati.
Ndio.
Kwa nini tunaswali kama ishapitwa na wakati eh?
Ndio.
Unajiuliza sasa, unaona, akisema kama vile ni umepitwa na wakati, yana maana gani? Ndio ile maana kusema mtoto afanye kile ambacho anajisikia, sio kile ambacho Mwenyezi Mungu anamwamuru.
Ndio.
Ndipo vijana wengi sasa wamepotelea hapo, na kuna wale ya mashallah wanajitahidi. Na uone sasa kijana akijitahidi katika dini, wanakuambia wewe ni mzembe, au binti wa Kiislamu akijitahidi katika dini, awe ni mzembe.
Ima hata marafiki wanawaambia wewe bado ungali wa zamani.
Wewe yani wewe ni bedui, unatoka unasema milimani. Bedui maana mtu wa milimani kule shamba kule, unaona.
Ndio.
Sasa subhanallah, nafsi zetu tumezifanya kuwa ngumu kisa ati utoto wa mjini. Na hiyo kama Qur'ani haijatubadilisha sisi kama jamii ya Kiislamu, wallahi tunaangamia. Tujitayarishie maangamizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu asidhani kuwa hasira ya Mwenyezi Mungu ni kama vile anavyosikia. Qur'ani sio hadithi za Ibn Wasi kama vile wanavyosema. Unaanza kumzungumzia maswala, wallahi kifo ni mawaidha tosha, lakini watu wanachukua kama ni hadithi za Ibn Wasi, maana vilitokeaga vitatokeaga, afu inaisha hivyo. Tusubirie insha Allah, Mwenyezi Mungu atafanya kazi yake. Wallahu a'lam.
Na tungependa kufahamu usia, kuweza kuwahusia wazazi ambao wamewalea namna hiyo watoto wao kwa upande wa wanaume na wanawake.
Kwanza naweza nikasema huwa sisi tunafanya sababu,
Ndio.
binadamu wote anafanya tu sababu katika hii dunia, hana uwezo wa kumwongoza mtu yoyote, lakini kumfanyia sababu, kumuonesha hiki, kumuonesha hiki, anapokengeuka sasa unamwacha peke yake yeye na Mola wake, kwa sababu Allah atuambia tusiwakiraishe watu katika dini. Lakini kitu naweza nikahusia wazazi watizame, kama kweli wanafahamu ya kwamba watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watoto wao watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wajirekebishe, kwa sababu hata Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, anapofariki mwanadamu usimama matendo yake yote isipokuwa mambo matatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika yale mambo matatu kuna kuwa yeko jambo la tatu, jambo la pili ambalo ni mtoto mwema.
Ndiyo.
Mtoto mwema. Sasa unasikia pale atakapokuwa amekosea, bimaana mtoto mwema yule ni wa kumwombea hata dua. Yule mtoto hata muombea dua mzazi wake, kama mzazi wake hajamfundisha yeye mwenyewe kumwombea dua. Kwa hiyo sasa asidhani kuwa ni hadithi za Ibn Wasi, ni kweli Allah ametuahidi, na kama mtume alisema, sio kwamba anasema kwa sababu ya nafsi yake, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam.
Tunakushukuru sana Bwana Umar kwa machache uliweza kutufikishia, na imani baadaye siku utakapokuhitajia insha Allah utakuwa mrahisi kutukubalia katika wito wetu.
Naam, nashukuru pia. Insha Allah, Allah akituwafiq, akituazima uhai, akatupa pumzi za kuweza kuonana, kila hakuna kitakachoharibika.
Naam. Ndio. Insha Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwongozi wetu na ndiye msimamizi wetu. Na ndio maana Mtume akatuamuru kuwa tukiwa tunatoana ahadi tuseme insha Allah, Allah akipenda, maana yake akitujalia.
Ndio.
Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi.
Insha Allah.
Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.